Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa siku ni ya Alhamisi, Alhamis kabisa tulivu, asubuhi na mapema hii tarehe ni 27 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Naam, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, haya magazeti nakuletea hapa hapa Ngosha TV asubuhi na mapema mubashara kabisa, moja kwa moja kuweza kukujuza kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Simba wapiga 8, kocha avunja mechi. Aha, Simba wapiga 8, kocha avunja mechi. Yanga Morrison anauzwa kwa shilingi milioni 600. Hiyo ni Morrison balaa kama kawaida, jamaa akifanya mambo yake na kutesa walinzi. Okay, hiyo ni Bernard Morrison. Naam, katika habari picha yapo kiungo huyo wa Simba Sports Club. Carions Sarpong wapewa kazi nzito. Inshu ya kocha mpya iko hivi, huyu aibuka. Okay, aibuka vipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Huyo ni Carions na Sarpong, au ni mastreka huko katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Hapa nasema kwamba Kiduku visi Dullah Mbabe, au ni debi ya kibabe sana. Hiyo ni debi ya kibabe hiyo, au ni wana masumbwi Kiduku visi Dullah Mbabe, au ni mabondia wana misumbwi wa Tanzania. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 9. Okay, tuachane gazeti la Mwanaspoti, twende kwa Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu. Inatujuza kwamba Coutinho sasa mguu Hispania mguu England. Okay, naam. Hapa nasema kwamba kimenuka, Messi awasilisha maombi kutaka kuondoka Barcelona. Okay, huyo ni striker Lionel Messi awasilisha maombi kutaka kuondoka Barcelona. Okay, kuna gazeti la Nipashe, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa zaidi. Okay, tuache neno gazeti, tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa, tukaanza upande wa habari, inasema kwamba Dr. Mwinyi achukua fomu ataja vipaumbele vyake. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Mwananchi bado tunalo katika kurasa zake za mbele hapa, inatujuza kwamba mapingamizi ya rindima, mapingamizi ya rindima, vyama vya pambana kunasua wagombea ili kushiriki uchaguzi walioenguliwa wakata rufaa. Tume ya uchaguzi ya charuka wagombea kutangazwa kupita bila kupingwa majimboni. Okay, hapa sema kwamba Makonda wenzake waingia 18 za Magufuli. Makonda na wenzake waingia katika 18 za Rais JPM John Pombe Magufuli. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Okay, mama wa dada anayedaiwa kuuawa na mumewe Dar es Salaam atoa simulizi. Ni simulizi gani hiyo? Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Hitimana aisoma Simba kwa Vitaro O. Okay, Hitimana aisoma Simba kwa Vitalo O. Okay, naam. Hapa sema kwamba Kaze ayeyuka Yanga iking'aa. Kaze ayeyuka Yanga iking'ara. Okay, tuachane na gazeti, tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa siku ya Alhamis kabisa. Hapa inatujuza kwamba mambo moto uchaguzi, habari picha hii hapo, viongozi wa NEC. Naam, aha, watu wakikabidhiwa hicho kijimkoba cha tume hiyo katika kupewa hizo nyadhifa zao, wakiwemo wabunge, wadiwani na wale wanaogombea urais wa Tanzania. Okay, bosi Wa zamani TRA wenzake kulipa bilioni 1.5. Huyo ni bosi wa zamani wa TRA na wenzake kulipa bilioni 1.5. Nayo hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4 kuweza kujua ni nani na nani na imekuwaje mpaka wakatozwa hiyo faini. Dr. Mwinyi kutengeneza ajira milioni 300. Okay, twende katika habari ile kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba klabu 22 kushiriki Ngorongoro Race. Messi awasilisha ombi la kuondoka Barcelona. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 22. Hapa sema kwamba Mugalu ahidi makubwa Simba Sports Club. Okay, Simba yaitumia salamu Namungo. Hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yaitumia salamu Namungo Football Club. Hapa sema kwamba Yanga watambia kocha wao mpya. Hao ni Dar es Salaam Young African na watamba wakimwamba fai huyo kocha wao mpya. Naam, okay. Tuachane hilo gazeti, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabla leo siku ya Alhamisi inatupasha kwamba uteuzi urais NEC wamkwamisha Tundu Lissu kufika mahakamani. Okay, kivipi? Taarifa inayo pia utapata katika ukurasa wa 4. Sarakasi moto sasa wawaka kwenye mapingamizi NEC yazuia kujitangaza kupita bila kupingwa. Huo ni moto sasa. Kwa hiyo NEC nao yazuia kujitangaza kwamba nimepita bila kupingwa. Hiyo haitakiwi kujitangaza, usijitangaze kabla hujatangazwa. Na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 2, NEC ikiweza kuonya. Okay, kafu kuanzia kampeni Mtwara. Hicho ni chama cha wananchi CUF kuanzia kampeni zake huko Mtwara, na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Mwinyi sold waahidi makubwa Zanzibar. Aha, okay. Nayo taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, tuache kugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Messi aomba rasmi kutimka Barcelona. Hiyo ni Lionel Messi aomba rasmi kutimka Barcelona. Cedric atoa sababu kuitosa Dar es Salaam Young African. 7 autaja mfumo mpya Simba 2020 2021, asema hana namna zaidi ya kwenda na mifumo miwili tofauti na kuachana na 4-2-3-1. Ili nini? Ukiingia ndani utapata zaidi hiyo taarifa kuhusu mabadiliko ya huyo kocha wa Simba Sports Club 7. Okay. Twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba TCU yafungua dirisha la udahili. TCU yafungua dirisha la udahili, na hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 9. Hapa sema Dr. Mwinyi achukua fomu ya urais Zanzibar, bilioni 3 zatolewa kuongeza uzalishaji mbegu za mkonge. Okay. Napendeza. NEMC kuwaburuza mahakamani wachafuzi kelele na mitetemo. Naam, hiyo ni NEMC kuwaburuza mahakamani wachafuzi kelele na mitetemo. Taifa nayo pia utapata katika ukurasa wa 11. Naam, ni vituko sarakasi, urejeshaji wa fomu, mgombea wa kiume avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi, NEC yasema hakuna aliyepita bila kupingwa. Kitila awekewa kigingi. Naam, habari picha hiyo, mgomo wa kiume, mgombea wa kiume huyo avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi, NEC yasema hakuna aliyepita bila kupingwa, Kitila awekewa pingamizi. Okay, habari picha hii hapo. Naam, UDASA hiyo UDASA yatoa angalizo kuhusu uchaguzi mkuu. Okay, mahakama ya mafisadi ya mhukumu Kitilia na wenzake. Okay, naam. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Wema amkaribisha Canhos Young Sports Club. Aha, nayo taarifa yote pale ukurasa wa 22. Simba yaanza kuonesha makucha. Ni kwa nini waichapa KMC 3-1, Transit Camp 5-2. Naam, okay. Hiyo ni Simba yaanza kuonesha makucha.
Wameanza matatizo ya mkwamisha Kaze kutua Jangwani. Matatizo ya mkwamisha Kaze kutua Jangwani. Okay, naam. Tuende gazeti la Tanzania, Fikra ya Kinifu, siku ya Alhamis kabisa ya leo, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mwanafunzi afariki dunia akidaiwa kula chakula kwenye sherehe. Mwanafunzi afariki dunia akidaiwa kula chakula kwenye sherehe. Hiyo taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3. Maguire atupwa nje timu ya taifa England. Huyo ni Ali Maguire atupwa nje timu ya taifa huko England. Nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Dr. Mwinyi atamani Zanzibar mpya, asema uwezo anao, anajua atakachokifanya, atafanya nini. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 nayo pia. Lema Gambo waanza kutambiana ubunge. Hiyo ni Lema na Gambo nao waanza kutambiana katika hicho kinyang'anyiro cha ubunge. Okay, naam. Kina Kitilia watoka gerezani baada ya miaka 4. Kina Kitilia watoka gerezani baada ya miaka 4, walipa fidia ya shilingi bilioni 1.5, faini shilingi milioni 5. Taarifa hiyo nayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa kina Kitilia watoka gerezani baada ya miaka 4. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo ya burudani linatujuza kwamba Kitilia na wenzake waamriwa kulipa serikali shilingi bilioni 1.5. Okay, naam. Hapa sema kwamba NEC yatoa onyo kali kwa vyama vya siasa. Okay, taarifa ya NEC nayo utapata katika ukurasa wa 5. Kishindo urais Zanzibar, Dr. Mwinyi achukua fomu akianika mambo 8 aliyomsukuma kuomba awe mlisi wa Dr. Shein. Okay, naam. NSSF yang'ara miaka 5 ya JPM. Okay, na hiyo taarifa utaipata umumu ukinunua hili gazeti lako la Uhuru. Uhuru kurasa za nyuma upande wa mchezo wa burudani natujuza kwamba SV7 huyo Van de Black aifumua Simba Sports Club. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club Van de Broek 7 aifumua Simba Sports Club, yashinda mechi 2 mapema. Yanga nayo yatesa ya achana na Kaze. Ehe, okay, mambo ya michezo na burudani. Ommy Dimpoz Bella, majaji wapya BSS. Hiyo ni Ommy Dimpoz na Christian Bella, hao nao watakuwa ni majaji wapya katika Bongo BSS wakiongozwa na Boss Ready huyo Madam Rita. Okay, naam. Tuende katika Rajiji. Rajiji kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Kitilia wenzake kulipa bilioni 1.5 au jela. Okay. Hapa nasema kwamba Dr. Mwinyi asema nitaijenga Zanzibar mpya kiuchumi, avunja ukimya vipaumbele vyake akiingia Ikulu, asisitiza amani, utulivu kabla na baada ya uchaguzi, afichua mazito, akusanya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Naam, huyo ni Dr. Mwinyi amesema, ameahidi kwamba ataijenga Zanzibar mpya kiuchumi. Inapendeza. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Tukigeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Southampton aeleza kumuacha Grealish. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 22. Mo asifia usajili wa Dar es Salaam Young African. Huyo ni Mo Dewji, boss wa Simba Sports Club, asifia usajili wa Dar es Salaam Young African wana Jangwani. Mtikisiko Barcelona, hilo ni gumzo la Lionel Messi kuomba kuondoka katika timu hiyo ya Barcelona. Naam, okay. Twende tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba okay, the front page inasema kwamba news, drones registration deadline ends tomorrow. Okay, kwenye news say Rotary International celebrate Proverbs Free Africa. Hapa nasema katika sports it say that a former Man United defender Blind collapse on pitch. Okay, Dr. Mwinyi picks forms outline priorities. Okay, now here I say that NEC Rebukes Crane on unsupposed candidate. Okay, Sadiq calls UN to continue supporting the region. Okay, when we turn back the HO, okay, we see that in the page of sports, you see that Guardiola head talks with Barcelona Stars. Okay, that the coach Guardiola talk with Barcelona Stars. Mafikizolo and the Tarakani Sesame maps released new. Okay, naam, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Alhamis kabisa tulivu. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni Alhamisi njema kabisa na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.